Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi aza ala aidihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja alqayyima wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyina wa shafi'ina Muhammadin khatamin nabiyyin wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ulli shurafa, amma ba'd. Wapenzi ndugu zangu mnaonifuatilia, mimi ndugu yenu Sharifu Teacher, bado tunaendelea kujuzana elimu na faida mbalimbali ili tupate elimu za kuweza kutufungua macho na akili vile vile ya kuweza kujisaidia wenyewe. Leo ndugu yangu, nataka nikupe kitu kigeni kabisa, kitu ambacho kitakuwa mjarabu. Leo utakuwa ukijui hiki ama ulikuwa ukijui, lakini inshallah kupitia video hii unayoitazama, naamini inshallah utakijua kitu hiki. Katika shikeri, shikeri inatibu, ina haribu, inatibu na kuharibu. Lakini katika njia ya shikeri watu wengi mmezoea au tulizoea kuiandika shikeri kama shikeri. Mathalani tunaweza tukaiandika antibatil kharija, yani 1 1 1 2, tukaiandika katika nazi kwa lengo ya kuivunja shikeri hiyo. Je, itakuwa shikeri hii imevunjika, imeteketea kama vile ulivyokusudia wewe kwamba iteketee, ama shikeri hii itakuwa bado ipo? Uvunjaji wa shikeri una namna yake. Yani ukishamtazama mgonjwa, ukishajijua wewe una mtihani wa antibatil khariji, yani 1112, ama una mtihani wa senkaf ama inkis, una dhohari ya kiza cha inkis au una dhohari ya kiza cha senkaf, wataka kumuondosha huyu mtu au wataka kujiondosha, vipi utaiweza kuiondosha shikeri hii? Sasa leo nimekuletea njia nyingine itakuwa ngeni kwako, ili ndugu yangu uweze kumsaidia yule ambaye unataka kumtibia. Mfano wa shikeri niliyoiandika itakuwa ni ya antibatil khariji. Antibatil kharija, mwenye kutaka kuiondoa antibatil kharija atambue kwamba antibatil kharija inafukuzwa na shikeri gani. Yani ile nyota ya kamari ya mchana, ile nyota ya uadui, yani ile nyota ambayo ya mushtari bahari, maana nimesema kamari wa mchana, ile nyota ya mushtari wa mchana ambaye ni mukalabu, nyota ya samaki yenye kupinduka, ikipinduka ndio inakuwa adui. Sasa yule ndo anakuwa adui, yani ni 1 1 1 2, yani 1 1 2, 1112. Mfano wataka kuiondosha hii nyota, lazima uende mahala ambapo shikeri hiyo haielewani. Mfano kama nilisema katika madarasa yaliyopita, inkis anafukuzwa na jamaa, yani na utardi wa mchana. Utardi wa mchana anafukuzwa na inkis. Ahayani anafukuzwa na senkaf, senkaf anamfukuza ahayani. Antibatil kharija anafukuzwa na kamari, na kamari anamfukuza antibatil kharija. Sasa ukitaka kufukuza matatizo katika mwili wa mgonjwa, ukitaka kuyaondosha yale maradhi yaondoke katika mwili wa mgonjwa, lazima utafute saa ambayo ina uwezo wa kumuondoshea hiyo senkafu iliyomshika. Mfano wewe ushampigia mgonjwa wa takti, ukabaini kwamba takti maniu imeshika senkafu, si ndio tatizo? Maniu ndio kikwazo, kimeshika senkafu. Lakini hii senkafu iliyoshika imeshika maniu. Maniu senkafu imekaa wapi? Imeshika wapi? Mfano mathalan senkafu ndani ya kioo imekaa mji wa 6, Mfano tu imejikaa mji wa sita ndio mahala pake. Mfano tunachukulia imekaa mji wa sita, alafu ikashika mji wa 11, alafu ikashika mji wa 16, lakini chini ya kioo ukiangalia Senkafu imekaa mji wa 8. Hapo maana yake kuwa huyu mtu ana mizimu ya kwao ndio inamsumbua katika upande wa nani? Katika upande wa baba yake. Katika upande wa baba yake ana mizimu kutoka katika upande wa babake ndio ile mshika. Imekaa mji wa sita, imekaa mji wa 11, imekaa na mji wa 16. Uwezo ukatafsiri hiki ni kifungo. Alafu na hiyo hiyo ndio imeingia mani. Kwa nini? Kwa sababu mji wa sita ipo Senkafu na ndio nyumbani kwake. Alafu imekaa imejirudia tena mji wa 11, alafu imejirudia mji wa 16. Maana yake ana mizimu imemshika katika mali mlango wa 11, katika ahadi zake, kila kifanya ahadi azitimie kwa sababu ya mizimu ndio ilimshika. Alafu pia imeshika katika nini? Katika nyumba yake ya asili, alafu imeshika katika hatima zake. Kwa maana huyu watakiwa umfanyie tiba si ya kuiondosha Senkafu, ila unatakiwa umfanyie tiba ya kuifungua mizimu yake au ya kumtambikia mizimu yake nyumbani kwao. Sasa tusiende mbali, tuchukulie sasa Senkafu imekaa katika chini ya mstari, imeshika ndo 12, yani imekamata uadui. Ndani ya kioo ndo imeshika labda ndo maneo. Au tuchukulie na hii shkeri niliyoichora, Antibat al-Kharija ndiyo imeshika maniu. So imeshika maniu, alafu ndio imeshika labda 8 na chini ya mstari imeshika namba 8. Sasa wataka kuiondoa Antibat al-Kharija, tafuta muda wa kamari. Shkeri yoyote ukitaka kuifukuza, tafuta ule muda ambao hauelewani na shkeri hiyo. Nadhani nishatoa mfano Senkafu aelewani na Antiba na Mushtari, na Mushtari aelewani na Senkafu. Antibat al-Kharija aelewani na subiri kidogo, aelewani na Antibat al-Kharija aelewani na Kamari, na Kamari naye aelewani na Antibat al-Kharija, lakini Kamari ya mchana ndivyo. Sasa wataka kuondosha ilo tatizo la Antibat al-Kharija, andika hii shkeri hivi. Antibat al-Kharija ndo adui, lakini iandike hivi. Umeandika 1 1 1 2, chini malizia 1. Hiki ndo kitu kipya nakupenda. Mfano Senkafu ingekuwa 1 2 2 1, afu kisha chini unakata na mstari mwingine inakuwa ni 2. Maana yake kwamba hapo 1112 inafukuzwa na 1111. Maana yake Antibat al-Kharija inafukuzwa na kamari. Sasa ukikata chini huko, ukishaikata moja, maana yake kwamba hiyo Antibat al-Kharija itatoka, itabakia kamari. Kwa muda gani? Kwa muda wa kamari wa mchana. Ukiandika hii, andika moja tu kwenye nazi au andika 5 tu kwenye nazi, ivunje kwa wakati wa kamari wa mchana tariki. Hakika mgonjwa huyo kitu kilichomshika cha Antibat al-Kharija kitamuondoka, na insha Allah atapata fumuo la maisha yake na funguo la jambo lake. Kwa maana hivi, ukitaka kuifukuza shkeri, kuiondosha, iandike hivi, ifate katika muda ambao hauelewani na hiyo shkeri. Nadhani ndugu zangu mmenielewa, lakini kama mtakuwa mjanielewa vizuri, mtatuma komenti zenu hapo chini, nitazipitia, nitaweza kukuelewesha ndugu yangu biidhnillah. Ni mimi ndugu yenu Dr. Sharifu Teacher, sina mengi. Wa hadha salam wal afwa wa minkum. Naam Sheikh.
Naam, salamu alaykum.